Hii hapo 47 hapa tuchekeshi. Toa mizigo hiyo. Kidali hapa. Umeona hii bodi? Bila kutumia zuna, bila kutumia nini. Dakika hizi mbili tunakaa, lete mali. Hatuelewani au? Au mpaka nisogelee hapo tuoneshane mitindo? Eh? Oya.
Oya, waambie hao vinega wenzako mimi ndo panga la shaba.
Tap tap screen guys. Tap tap screen. Ham gift. Ham rose. Ham rose. Hey guys, wewe unaingia, humfollow ni mwenzio huyo ni wajua hapo sawa? Wanielewa weye? Alafu weye mwenye UTI sugu weye, dawa yako nayo. Huje kilingeni kwa mganga Cholo. Wanielewa eh?
Lakini mganga, toka nimekuja hapa haunisikilizi. Tap tap screen tu magifti tu maualozi, haunisikilizi hata nina shida gani?
Na wateja wengi huko online. Na wateja wengi hapa TikTok nakwambia nawatibu. We tiba yako mimi nishaijua. Nishaijua haswa kabisa. Shida yako wewe si unataka mwanaume? He, haweni wa peke yako. Hutaki mwanamke yoyote hamuingilie huyo mwanaume isipokuwa ni wewe tu. Hiyo dawa inaitwa limbwata. Basi umepata, wewe usijali. Ni tap tap screen. Hey guys, niko live, niko live. Niko live, tap tap screen. Tuma gift, tuma gift. I'm lost, I'm lost. Tap tap screen, tap tap screen. Ehe. Fatuma, wewe Fatuma nawe ushiwi matatizo udugu wangu. Haya niambie. Udugu wewe. Haya nitalifanya hilo swala. Hamgift, hamgift, hamgift. Nitumie loz. We Fatuma we, koma hilo. Nimeliona. Ehe. Una tatizo jingine zaidi la hilo?
Hapana mganga, ni hilo hilo tu.
Hey, udugu wangu niambie weje. Sponsor hilo lina hela. We Hamadi, Hamadi wantukana mie mganga Cholo. He, huna bahati, sitaki matusi humu na kuhifadhi tu kwa nyusi. Sawa Hamadi, sitaki matusi. Nitakugeza kininili weye, watu ndio kulile uloda. Hamadi bwana.
Samahani mganga, haujaniambia ni bei gani?
Wataka bei, wataka mafalanga. Na mganga Cholo ninavyopenda mafalanga hapa. Usijali udugu wangu. Kwa tiba yako nitatibu kwa 300,000 tu.
Samahani mganga, naomba unipunguzie hiyo 300,000 ni nyingi, sina.
Usiwe kama Zaolo. Zaolo alikuwa ilivyo hivyo. Nampa mijishaliti kaishindwa kuifanya. We nikisema nikupe mijishaliti wewe utaiweza wewe? He? Haya namtaka kuku ambaye anaingia periodi utaniletea? He? Namtaka sisimizi mjane utaniletea mie? He? Hiyo 300,000 yako tiba yote nafanya mie, wewe uhangaiki hata kidogo. Hey, tap tap screen, tap tap screen guys. Kuna mteja hapa kaja mbabaifu huyo. Udugu wangu, hey, niambie wewe. Makame huyo. Unataka nini danga? Lijimama likule. Unaweza show wewe? Mijimama inataka show unaiweza wewe? Huje kilingeni Hamadi, mteja wangu huyo wa kila siku. Tap tap screen. Tap tap screen, tap tap screen. I'm gift jamani, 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 jamani. Jamani los, number los. Ai, maudugu hao eh. Leo weekend wapi leo? Vipi wewe udugu wangu? Utokage ni weekend? Maana mimi mwenzako nikifungaga tu kilinge changu naenda kunywa kinibu. Si unajua tena ujana udugu. Hapa kwa mganga Cholo hapa ninakwambia ujana, nina ujana mie bado sijamaliza tu. Ndio hivyo tu nimewahi kupewa gani majini. Shida sio kupunguziwa. Naweza nikakupunguzia kabisa. Ila mimi hapa sasa sipokei mkononi pesa yako. Nalipa namba yangu. Nakupa lipa namba, unatuma hiyo pesa. Na utatuma kwa awamu. Utapopata utatuma.
Sasa wewe kimbia na hiyo hela, nitachokufanya hutotegemea. Mimi naitwa Mganga Cholo, tena Mganga Cholo haswa. Wanielewa? Wanielewa weye? Sawa, nakupa dawa. Subiri nimalize na udugu wangu mmoja hapa. He udugu. Nadaiwa kikoba mwenzio. Ndio kuna mteja kaja hapa eh. Sawa, tutaonana basi udugu wangu eh. Sawa udugu. Sawa sawa. Haya sasa, udugu nikupe dawa. Nimekuelewa, mimi nitakusaidia. Shika dawa. Shika weye. Hiyo dawa nimekupa. Sharti lake hiyo dawa, unapotoka hapa uruhusiwi kuangalia nyuma, kugeuka nyuma, mbele kwa mbele, wanielewa weye? Na ukifika kwa huyo jamaa, hiyo dawa imwage pale mlangoni, akivuka tu kuishi naye Juma Juma dede, wanielewa? Wanielewa weye? Sasa weye nenda uitwe barabarani, ugeuke, waharibu sharti, sawa? Haya, we nenda.
Asante.
Usijali. Toka nizaliwe sijawahi kuona ngoma ya wachawi ya zalani. Toka nizaliwe sijawahi kuona ngoma ya wachawi ya zalani. Kweli mapenzi hayana umri. Unayapenda vitoto vidogo vidogo vya 2000. Niachombea nganga.
Aliyekuja kwenye mziki kasimama.
Shoga yangu. Yaani nakwambia wewe acha tu ndugu wangu, nimevurugwa hapa nilipo hatari ndugu wangu. Yaani subiri hapa nyewe naelekea kule kwa Mega, nikirudi nakuja kukuambia udugu wangu, nakuja kuyamata. Yaani nimevurugwa sio poa. Yaani we acha tu mwaka wangu, yaani mambo yamenikaa rohoni udugu wangu, usipumui dada. Fanya kama unaona. Subiri nitakucheki.
Habari yako?
Salama.
Awali ya yote, sitaki kusikia cha mwazini wala mnadiswala. Ninachokitaka ni pesa.
He? We baba, unanidai hela gani? He? Umefanya kazi gani kubwa mno na mimi mpaka uje kunidai hela hapa? Kwa makubaliano gani kwanza?
Ha! Unauliza pesa gani? Ina maana unajizima data, unajitoa akili, si ndio? Dili tulilofanya, tulifanya dili tukiwa watu watatu. Sasa hapa tumekutana tukiwa wawili, kati ya wewe na mimi. Kwa hiyo mimi nataka utoe 200,000 hapa, tugawane, kila mtu achukue hela yake. Kila mtu afe na chake hapa hapa.
He? Wewe mzee, naona siku hizi unaanza kuchanganyikiwa. Nyinyi si mlikimbia pale mkaniachia balaa mwenyewe? Kama ulikuwa jemedari kwa nini ulikimbia? Na katika lile kundi wewe ndio ulikuwa mwanaume peke yako. Sasa kwa nini kama wewe kweli ulikuwa unajiamini, kwa nini ulikimbia? Kwa nini ukaniachia mimi balaa pale mwenyewe? Na unajua majambazi wakivamia kabisa huwa wanatafutaga nini? Wewe ukakimbia pia ukaniacha mimi mwenyewe. Wewe unafikiri mimi kama wewe mwanaume ulikimbia, mimi mwanamke ningeweza kugombana na ile mijamaa pale? Wewe unajua kilichotokea kabisa. Kwa hiyo mimi hapa pesa sina. Pesa zimevamiwa kama unavyoona, nyinyi mmekimbia, wamechukua majambazi. Sina shilingi 10. Labda unichukue mimi hapa na nywele zangu.
Ina maana wakati sisi tunakimbia wewe ulishikwa miguu au ulifungwa kamba au? Sina maana wakati tunakimbia naye kwa nini usikimbie? Ina maana wewe mpaka unabaki pale ulikuwa unajiamini. Je, kama unafahamiana nao wale jamaa? Yaani hapa kinachotakiwa mimi nipe hela yangu, kila mtu afe na chake. Kama umeibiwa ni hela yako wewe, mimi hela yangu haijaibiwa. Naomba nipe hela yangu hapa hapa. Basi kama amechukua hiyo laki, naomba hiyo laki ilobaki nipatie mimi nife na changu, sawa?
Kijiko usinichanganye tena, usinivuruge. Hapa nilipo tayari kitu changu kishakuwa cha moto, nimechanganyikiwa kabisa. Hivi kama wewe ndio ungekuwa mwanamke, unampa janaume 200,000 alafu linakudhulumu, unalikuta unalifumania, wewe ungejisikiaje?
Hii ina maana ile hela yetu wewe umeenda kuonga, si ndio? Kwa hiyo umejikuta sasa hivi wewe shangazi na ngai na wewe unalea wanaume, hela yetu umeenda kumpa mwanamume. Yaani sisi tunahangaika kwa jasho na damu hela yetu kuitafuta, alafu wewe unaenda kumpa mwanaume kiwe pesi pesi tu.
Wewe naye unaanza kunichanganya mpaka najikuta tena naanza kulopoka lopoka vitu vingine bwana. Hebu niache bwana kijiko bwana. Mambo gani hayo?
Uniambie kitu, mimi ninachotaka hela yangu.
Hela zimeibiwa, niache.
Kwa hiyo unachukulia poa, si ndio? Sasa mimi nataka nikwambie, fanya ufanyavyo unipe hela yangu. Mimi sijawahi kudhulumiwa kizembezembe kama hivyo. Nahitaji hela yangu. Popote tutapokutana, naomba hela yangu nakwambia. Ha? Unanichukuliaje? Unanichukulia poa mimi eh? Jiangalie mtoto wa kike wewe. Yaani kama unashindwa kutoa hela yangu, mimi chochote kilichopo kwenye mwili wako halali yangu.
Kwa hiyo yeye amesemaje sasa baada ya wewe kufanya maamuzi?
Asemaje sasa? Maana mimi tangu nimetoka nyumbani sijapata muda wa kuzungumza naye, na ananipigia simu nyingi sana na sipokei, maana anajua hata nikipokea hana cha kuniambia zaidi ya kuniambia nirudi nyumbani. Na mimi sitaki kabisa kurudi nyumbani kutokana na mambo anayonifanyia mama, maana haiwezekani mimi anichagulie mchumba wa kuishi naye.
Sijui itakuwaje. Maana anaonekana ana hasira sana na wewe. Na wakati anakutafuta mimi alinifuata. Lakini mimi nilimwambia sijui ulipo. Kwa hiyo kwa vyovyote vile atafika hata huko kwa Gozi.
Liwalo na liwe, mimi hata sijali, mimi ndo nishaamua kuwa na Gozi. Kwa hiyo akisema anabaki, anakuja, tutajua hapo hapo itakavyokuwa.
Mimi nipo pamoja na wewe shoga yangu. Ila anachokifanya mama sio sawa. Kwa sababu karne ya sasa hivi sio ya kuchaguliwa mwanaume. Alitakiwa kuache tu uwe na mtu unayempenda. Ila mimi naamini haya ni mapito tu. Ipo siku tu ataelewa anachokifanya sio sawa na atakuacha ufurahie mahusiano yako.
Ah, shoga yangu, maana mimi nilikuwa nawahi hapo dukani mara moja, nikachukua vitu nikapike. Maana shemeji yako si unamjua, akikuta sijaivisha, akishakula vitu vyake anakuwaga na njaa hatari. Basi ngoja mimi niwahi nikapike.
Haya, karibu shoga yangu.
Haya, poa.
Ina maana ndo nimeshaharibu masharti kizembe hivi? Mbona kama haya mambo yanazidi kuwa magumu? Lakini sikati tamaa, liwe jua iwe mvua, nitapambana mpaka ndaweza. Siwezi kukubali. Kama nimeshindwa kwenye giza, basi namfuata mchana peupe. Siwezi kukubali mimi mtoto wangu akakae na Gozi. Ngoja niende huko huko.
Wewe vipi? Mbona sikuelewi? Maana tangu tumefika hapa unakaa unazunguka zunguka. Nini shida?
Yaani wewe acha tu, hapa nilipo nimevurugwa, kichwa chote kinaniuma. Yaani huyu kipanya huyu, sijui kwa nini anifanyie hivi.
Kipanya? Kipanya ndo nani?
Wewe nawe, kipanya si shemeji yako. Hapa juzi kati tulikuwa tuko sawa. Sasa mimi nilimpa 200,000 kwa ajili ya kumaliza tofauti zetu. Sasa mwisho wa siku naenda kwake, namkuta yuko na mwanamke mwingine na 200,000 yangu kaitumia yote. Yaani hapa nilipo kichwa chote kinaniuma, hata sijui cha kufanya. Mungu wangu.
Ha?
Unajua unashindwa kabisa kukuelewa. Muda si mrefu hapa tumetoka kwenda kutafuta hela ili tukagomboe simu zetu. Huo mchongo uliupanga wewe. Tumetafuta hela 200,000 tumeipata. Mwisho wa siku hela yenyewe imeibiwa. Haya, hela gani ambayo unazungumzia umempatia bwana wako? Au ndio ile 200,000 tuliyoitafuta ikapotea?
Yaani kiukweli mimi nimechanganyikiwa, najikuta tu nalopoka mambo mengine hata sio kuwepo. Okay.
Sasa hata kama umechanganyikiwa, unawezaje kutamka kitu ambacho kifahamu? Wewe umesema umempatia bwana wako 200,000 na hiyo 200,000 kakudhulumu. Sasa mimi nataka kujua 200,000 hiyo umeitoa wapi? Au ni ile tuliyoitafuta ikapotea?
Kwani wewe vipi? Yaani nakwambia mwenzako nilipotoka nimekutana na maswahibu kibao. Nakuja hapa na wewe baada ya kunipa moyo na kuja hapa unaanza kuniuliza maswali yasiyoeleweka.
Huyu Mwajuma huyu asiwe anatuchezea mchezo anatuzunguka.
Wewe tena. Vipi bi mkubwa, leo umekuja na kipengele gani?
Nimekuja kumfuata mwanangu. Naomba umtoe niondoke naye.
Sasa unavyosema nimtoe uondoke naye, we nani alokuambia binti yako yuko ndani huko? Binti yako hayupo hapa.
Vai hakuna sehemu yoyote anaweza kaenda. Tena kakaa kutwa nzima bila kurudi nyumbani. Sasa sihitaji matatizo na wewe na sitaki ugomvi na wewe. Najua kivyovyote atakuwa yuko ndani. Naomba umtoe niondoke naye.
Sema baridi bi mkubwa. Kwenye maisha ya kweli nini, ngoja nikupangilie ndonga, si unajua? Kweli binti yako alikuwepo hapa magetoni, unajua tena ile kiuni kisela ting tang ting tang tulikuwa tumepoa. Ila dakika za mwisho amechomoka hapa magetoni, afu sijui hata kaelekea wapi. Mimi mwenyewe natimba ile magetoni, najua labda nitakutana na masosi na nini ile, hamna kitu humo ndani mte. Najaribu kumgusia simu zake, kila nikikoroga mtu ashike. Kila nikikoroga mtu ashike. Kwa hiyo sielewi mimi mwenyewe mpaka dakika hizi yuko wapi. Mimi mwenyewe nilijua labda atakuwa amerudi homeboy, si unajua. Ila baridi, kama uamini nini unaweza ukazama ndichi mwenyewe ukakodoe kama humo ndani utamkuta.
Kwa hiyo mikwala unaonipiga unafikiri nitashinda kuingia ndani? Lazima niingie nikahakikishe.
He, we nawe, yani kutwa kuzima kukaa kuhangaika na huyo mzee. Yaani mara kumi bora hata ungebaki na kile kidemu chako. Au ndio unapenda ganda la ndizi kuteleza?
Kwa mtoto unasemaje wewe? Unajisikia kweli unachokiongea? Alafu wewe sikiza wewe, usinizoe hivyo ujue nitakutia makonzi hutoamini.
He, asa nisiseme ukweli jamani. Unakaa unahangaika na huyo mzee, mwisho wa siku akuvunje mgongo bure. Hangaika na sisi watoto 2010.
Hivi wewe mtoto unanitafuta kitu gani? Nake nimekaa huko ndani na kusikia mwenyewe unaongea. Mtu mzima, mtu mzima kitu gani? Mtu mzima unaniwashia moto. Nani aliyekuambia ng'ombe anazeeka maini? Wewe mtoto koma.
He, kwani uongo? We mtu mzima, sura ishaenda kibla hiyo mama yangu. Acha kujiona wewe mtoto mdogo, we ni mtu mzima, kubali tu we ni mtu mzima. Eti kutwa kuzima kukaa kuhangaika na watoto wadogo au silika letu hao?
Kumbe wewe mtoto unanitafuta wewe. Sasa ngoja nikuoneshe kama mimi sio makamu yako.
Hebu acheni bwana. Wewe mama, ngoja tulia.
Niache.
Mbona kwa hivyo?
Wewe ndakuonyesha.
Vipi tena mama, mbona unataka kuleta mambo ya ajabu bi mkubwa kama hivyo rafiki yangu?
Gozi.
Vipi Madina? Mbona kama hivyo?
Nahisi kuna kitu kibaya kimemkuta Vai.
Kitu gani iko? Na Vai yuko wapi?
Vai alikuja kwangu, lakini wakati anaondoka alisahau simu yake. Sasa wakati nampelekea simu yake, njiani nikakuta viatu vyake viko chini. Wakati nashangaa viatu, kwa mbali niliona mtu amebebwa na amevaa nguo kama alizovaa Vai. Kwa kweli nimeogopa sana nilipoona anaingia vichakani, na ndio maana nimekuja hapa ili nikupe taarifa.
Tulia basi Madina, unieleze taratibu. Wewe umemuona hilo tukio limetokea mtaa gani?
Kule maeneo ya Mapangasha.
Okay, basi baridi.